Tunasoma about neno la Mungu, the power that comes with the word of God. Sometimes unaweza kuwa unaomba unasema imeandikwa na yaweza yote kupitia Kristo anitie nguvu, imeandikwa adui atakuja kwa njia moja atakimbia kwa njia saba, imeandikwa. Yaani uko mahali pako pasiri, unavunja, unateketeza, sema na wakamata na wafunga na wapasua, imeandikwa kuna mtu awezaye kwenda kwa nyumba mwenye nguvu asipo kumfunga, lakini haujui yale maneno yako yana nguvu kiasi gani. Haujui maneno yako yana nguvu kiasi gani. Unajua tu neno la Mungu ni moto ulao, lakini hujui ule moto ulao una uwezo wa kuvunja ngome kiasi gani, yani haujui. Sasa nataka tuone neno la Mungu ni nini. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana verse 15 verse 7 inasema, nanyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni chochote mtakacho nanyi mtatendewa. Nanyi mkikaa ndani yetu na maneno ya Mungu yakikaa ndani yetu, yaani sisi tukikaa ndani yake na maneno yake yakikaa ndani yetu, tuombe chochote tutakacho nasi tutapewa. Nakumbuka Mungu aliumba dunia kupitia maneno. Mungu alisema na iwe nuru, nuru ikawa. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa, nayo giza ilikuwa imetanda juu ya vilindi vya maji, na Roho wa Mungu alikuwa juu ya maji. Mungu akasema na iwe nuru. Mungu akasema iwe nuru, akasema iwe hii, iwe hii, alafu akavitazama vyote akavipenda. Neno ya Mungu sasa, neno la Mungu sasa. Na wewe pia kwenye maisha yako unapokuwa unaamka unasema mimi ni milionea, mimi ni mshindi, mimi niko na afya njema. Unasema, unasema, unasema. Ukisema kwenye ulimwengu wa roho you are creating things. Ndio maana Biblia inasema maneno yetu yana uwezo wa kuua, yana uwezo wa mauti na yana uwezo wa uzima. Atakayapenda atakula matunda yake. Kama unapenda kula matunda ya hasara, ukisema sema hasara, hasara inakupata. Maneno yako sasa. Wewe kama mwana wa Mungu, wewe ni mtendakazi pamoja na Kristo. Wewe ni shamba, wewe ni mwamba ambalo hekalu la Bwana limejengwa. Yaani wewe usijidharau vile vile tu ulivyo tu. Vile tu ulivyo usijidharau. Maneno yako yana nguvu. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Waibrania chapter 4 verse 12, maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu, ni likali kuliko upanga ukatao kuwili. Na nipata linachoma hata kuzitawanya nafsi na roho, kuzitawanya viungo vyote na mifupa na mafuta yaliyo ndani. Ni jepesi hata kujua makusudi, kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Neno la Mungu hilo ni likali kuliko upanga ukatao kuwili, yaani the double the sword yenye inakata kulia inakata kushoto. Neno la Mungu hilo sasa ni likali kuliko hiyo sword, linachoma hata kuzitawanya nafsi na kuzitawanya, sorry, linachoma hata kuzitawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyo ndani, yaani inazitawanya. Neno la Mungu hilo. Na Mungu anakuambia sasa hilo neno sasa, hilo neno Mungu hulituma kuwaponya watu wake na kuwatoa kwenye maangamizi. Hiyo ni Zaburi 107 verse 20. Hilo neno ambalo tumeliona ambalo linakaa ndani yetu, nasi twajua kwamba sisi tu wana wa Mungu aliye hai, sisi tu wana wa Mungu, na neno lake linakaa ndani yetu, na tukiomba chochote kwa neno lake, si kwa maneno yako, kwa neno lake. The moment umesema mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, you shift sasa, unabadilisha trajectory, yaani umebadilika sasa, umefanyika kuwa mwana wa Mungu sasa. Anything that you say in prayer unaipata. Na huu Biblia inasema, na huu ndio ujasiri tulionao ya kwamba tukiomba Mungu anasikia, na kama anasikia basi anatutendea sawasawa na maombi yetu. Ombeni nanyi mtapewa, ila kwa maneno ya Mungu ambayo nini? Ambayo yanakaa ndani yake, yanakaa ndani yetu. Maneno ya Mungu yako ndani yetu. Nanipata? Yaani vile unavyojiona, yaani wewe ni mtu mwenye nguvu. Ndiyo, inawezekana wanakunyongonyonga usiku, ndiyo kuna uwezekano bado kuna spiritual spouse kwa sababu hauna maarifa, wamekushika kwa sababu hauna maarifa, lakini wewe ni wa maana sana kwenye uso ya nchi. Yaani wewe ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Kuna wafalme wamejipanga mbele yako, unawavunja. Kuna wenye mamlaka unawapasua. Kuna farasi na mpanda farasi unawapasua. Kuna magari na waendeshaji unawapasua. Kuna mtoto, kuna mzee unawakamata, unawafyeka. Kwa sababu gani? Neno la Mungu liko ndani yako, na wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Biblia inasema Hatujapokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali tumepokea roho ya kufanyika kuwa wana, ambayo kwayo tunalia Abba Father. Yaani roho ako ndani yetu, nasi twajua kwamba anaishi ndani yetu kupitia yule roho aliyetuachia. Yesu alisema, Mungu na kuomba usiwatoe kwenye dunia, ila uwalinde na lile jina uliloniachia, jina ambalo jina la Yesu ambalo liko ndani yetu. Tumesulubiwa pamoja naye, tukafa pamoja naye, na maisha tunayoishi tunaishi kwa imani kupitia Yesu Kristo. Unanipata? Neno lake sasa, neno lake sasa li hai, ambalo ndio silaha zetu sasa. Tukisoma kitabu cha Luka chapter 5 verse 4 to 5. Chapter 5. Hapa ni story ya wanafunzi wa Yesu, ilikuwa ni Petero and the rest. Walikuwa na Yesu, Yesu akamwambia washushe nyavu. Alipokwisha kunena, tunajua unajua kifungu. Alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka paka kilindini ukashushe nyavu zenu. Simoni akajibu kwamba Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku mzima, ila kwa neno lako tutashusha nyavu. Kwa neno lako. Unanipata? Yaani wewe inawezekana umejaribu biashara imeanguka, umejaribu ndoa imeanguka, ila kwa neno lake sasa. Ni wakati sasa wa kubadilisha maombi yako sasa. Kwa unabadilisha maombi. Kama ulikuwa unatumia vitu fulani fulani kuombea, unaziweka kando. Ambao wanatumia sijui vitu fulani mnavaa kwa shingo, unaweka kando. Kuna watu wako na irizi, unakata kata irizi, unaziweka kando. Kuna watu wako na vitu unafunga kwenye mikono, unavikata kata zile matasbihi, unaziweka kando. Unaanza kutumia neno la Mungu, unasema katika jina la Yesu Kristo navaa mamlaka kama mwana wa Mungu, navunja chochote ambacho kinanizuia biashara yangu ianguke, napasua chochote ambacho kimenifunga kutoka kuzimu, na zikatakata. Imeandikwa, mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitokaribia hemani mwao, haitakaribia hemani mwangu. Unaanza kutumia neno la Mungu sasa kwenye maombi. Neno la Mungu ni moto lao. Neno la Mungu ni nyundo inayovunja miamba vipande vipande. Petero akamwambia, tumefanya kazi ya kuchosha usiku mzima, nimejaribu kuolewa haipatikani, nimejaribu ndoa, biashara haikui, nimejaribu, nimejaribu, nimechoka, ila kwa neno lako sasa, kwa neno lako sasa nitaolewa tena, kwa neno lako sasa biashara nitaanza na itakuwa, kwa neno lako sasa nitaanza kitu na itakuwa, kwa neno lake. Si kwa maneno yetu. Maneno yake, maneno ya Mungu yanakaa ndani yetu, ambayo ndio moto lao. Neno la Mungu li hai, lina nguvu, ni likali kuliko panga ukatao kuwili, linachoma hata kuzitawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyo ndani. Ni jepesi hata kuyajua makusudi ya moyoni. Yani neno la Mungu linapenya, yani mahali ambapo wewe na nguvu zako huwezi, neno la Mungu linapenya. Ndio maana Mungu anasema aliyejichimbia shimo cha kina mpaka kuzimu, mkono wa Bwana utamfuata, utamuinua, utamtoa. Aliyejipandisha juu kwenye milima, mkono wa Bwana utamfuata, utamwangamiza. Masikio yake si mazito hata ashindwe kusikia, mkono wake si mwepesi hata ushindwe kuokoa. Neno la Mungu hilo likikaa ndani yako, utaomba chochote utakacho nawe utapewa. Neno la Mungu sasa. JD, you're not late. Tukisoma kitabu cha Wafalme, First Kings verse 17, chapter 17 verse 16. Kulikuwa na Elia alipatana na mjane, akamwambia mjane ampikie mkate nini. Mjane akasema niko na unga kidogo ni nini, lakini neno la Mungu akamwambia usijali. Ukisoma verse 16, Elia akamwambia usijali, lile pipa la unga, pipa lake la unga, like the bucket alikuwa anaweka unga yake, halikupungua, wala ile chupa ya mafuta, yani mafuta kwa yani anatumia mafuta lakini mafuta hayaishi, mafuta hayakuisha, sawasawa na neno la Mungu lililosemwa kwa kinywa cha Elia. Sijui unanipata? Yaani Mungu, kuna wakati Mungu anaongea na wewe, kuna wakati unadhani ni mtu anaongea, ila ni Mungu anaongea. Unabii, Biblia inasema unabii haukuwafikieni ninyi kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu walinena yatokayo kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Unanipata? Neno la Mungu likamjia Elia kusema, neno la Mungu likamjia Yeremia kusema, neno la Mungu likamjia mtu fulani kusema. Neno la Mungu sasa linawajia watu. Sasa Biblia inasema yule mjane, pipa lake la unga, the bucket alikuwa anaweka unga halikupungua, na mkebe wake wa mafuta haukupungua, sawa sawa na neno la Mungu lililosema kwa kinywa cha Elia, kupitia kinywa cha Elia. Nataka sasa tuone hilo neno ni nini sasa. Right? Nataka tuone Atuone neno la Mungu. Tukisoma kitabu cha Ufunuo, nataka tuende haraka ndo tupige kutumia neno la Mungu. Tuone nguvu ya kutumia neno la Mungu. Ukisoma kitabu cha Ufunuo, Revelation 19 verse 11 to 16. Nataka sasa tuone neno la Mungu lina uwezo kiasi gani. Kisha nasoma Ufunuo 19 11 16, okay? Inasema, kisha nikaona mbingu zimefunguka na huko alikuweko farasi mmoja mweupe na mpanda farasi wake aliyeitwa Mwaminifu na wa Kweli. Tunajua ni Yesu mwaminifu na wa kweli. Huyo huhukumu na kupigana kwa ajili ya wenye haki. Alimwona farasi mweupe na mpanda farasi aliitwa Mwaminifu na wa Haki, na huyo alipigana kwa ajili ya wenye haki. Macho yake ni kama mwali wa moto. Macho yake sasa ni kama mwali ya moto. Na alikuwa amevaa taji nyingi kichwani mwake. Alikuwa ameandikwa jina lake, alikuwa ameandikwa jina ambalo hakuna mtu ajuae. Taji normally ukiwa umevalishwa taji inamaanisha umeshindana vita sana, umepigana vita, umepatiwa taji. Na alikuwa na jina ambalo hakuna mtu alikuwa analijua. Ni Yesu huyu, lakini hakuna jina ambayo hakuna mtu analijua. Na yeye peke yake, nasema isipokuwa yeye mwenyewe, yani yeye mwenyewe ndiye alijua jina yake. Alikuwa amevaa vazi lilikuwa limelowekwa katika damu, vazi lake limewekwa katika damu, na jina lake huyo ni Neno la Mungu. Na sasa hiyo description yote, jina lake ni Neno la Mungu. Alikuwa amevaa mataji, alikuwa na jina asilolijua mtu isipokuwa yeye mwenyewe, na jina lake alikuwa Mwaminifu na Haki. Na hiyo description yote, jina lake ni Neno la Mungu. Unanipata? Majeshi ya mbinguni yalimfuata yakiwa yamepanda farasi weupe, yamevaa mavazi ya kitani. So ukisema nalituma neno na wapaswa, imeandika ashindanaye na Bwana atapondwapondo. Majeshi ya mbinguni yanafuata yale maneno ya Mungu. Si jina lake Neno la Mungu? Sasa majeshi ya mbinguni yanafuata yale maneno. Yaani vile umesema tu katika jina, imeandikwa katika jina la Yesu Kristo, ashindanaye na Bwana atapondwapondo. Nyuma ya neno sasa kuna majeshi ya mbinguni yameyafuata. Nataka uone ile sasa nguvu ya kutumia neno la Mungu. Kuna majeshi ya mbinguni. Yaani si neno tu, ni neno limetumwa, alafu nyuma yake sasa kuna majeshi ya mbinguni yamefuata yale maneno. Tumeona jina lake ni Mwaminifu na Haki, alafu ako na jina asilolijua. Ni lile neno umelituma liko na jina, hata adui hajui ni nini imempiga. Ndio maana kuna wakati mchawi ameng'ang'ana kukuroga sana, ameng'ang'ana kukufunga sana, unapata anakufa ghafla, pa amepigwa na neno, na nyuma ya neno kuna majeshi ya mbinguni, mfalme wa wafalme. Right? Nanipata, tuendelee kusoma. Wamevaa farasi weupe kitani, wanafuata upanga mkali. Okay, upanga mkali kutoka kinywani mwake, na kwa upanga huo atawashinda watu wa mataifa. Neno hilo sasa lina upanga. Ndio maana neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Neno la Mungu ni nyundo inayovunja miamba vipande vipande. Sasa kwa huo upanga sasa atashinda watu wa mataifa. Kwa huo upanga ambao neno la Mungu utashinda wachawi. Kwa huo upanga utashinda adui zako. Kwa huo upanga utawapiga Amaleki wa maisha yako. Kwa huo upanga sasa utawakamata waganga, mizimu ya ukoo, majeshi ya wafu utawakamata, utawapiga kwa huo upanga. Huo upanga ambao nini? Ni neno la Mungu. Nataka sasa uone ile nguvu ya neno la Mungu. Kulituma neno kuwaponya watu wake na kuwatoa kwenye maangamizi. Okay? Yeye ndiye atakayewatawala kwa fimbo ya chuma. Sijui kama unanielewa sasa. Hilo neno sasa itatawala dunia kwa fimbo ya chuma. Hilo neno ambalo unalitumia sasa, unasema katika jina la Yesu Kristo imeandikwa, mimi ni mpako wa mafuta wa Bwana, imeandikwa hakuna atakayenishika, imeandikwa kwa damu ya mwana-kondoo, mabaya hatanipata mimi. Hilo neno sasa utawaongoza adui zako kwa fimbo ya chuma. Yaani unapiga mtu pam, nundu. Sijui kama unanielewa. Na vita zetu ni za rohoni. Vita zetu ni za rohoni. Ingawa tunaenda katika damu na nyama, hatufanyi vita jinsi ya damu na nyama. Hatufanyi vita jinsi ya damu na nyama. Tunapigana juu ya wafalme. Kuna wafalme utawapiga na fimbo ya chuma, tip nundu. Kuna wenye mamlaka utawapiga na fimbo ya chuma, tip nundu. Tunapigana juu ya wafalme Juu ya mataifa, juu ya wakuu wa giza na majeshi ya pepo baya kwenye ulimwengu wa roho. Utawapasua, utawaponda. Si wamejipanga kupigana na wewe, na wewe uko na nguvu, uko na upanga ukata kuwili, na macho yako yanang'aa, na una upanga unaokata kuwili, yani utawafyeka, utawavunja kwa hilo neno sasa. Na hilo neno kuna malaika wa mbinguni wanaifata, wanalifata neno. Na Biblia inasema, je, hao si roho? Malaika sasa, je, hao si roho wahudumu wanaowahudumia wale watakaorithi ufalme? Malaika sasa wanafata lile neno. Ndio maana kuna wakati nasemaga utume malaika. Malaika wa Mungu sasa unawatuma pamoja na neno. Unawatuma pamoja na neno. Kwa kuwa tumeona wanafata lile neno nyuma. Anaongoza taifa kwa fimbo ya chuma. Sasa tushaona nguvu ya neno. Na Biblia inasema juu ya vazi lake na juu ya paja lake alikuwa ameandikwa jina, Mfalme wa Falme na Bwana wa Mabwana. Hilo neno sasa. Neno sasa limevaa mwili. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno alikuwa kwa Bwana. Sasa lile neno lilivaa mwili sasa. Likaletwa kama vile wana walivyoshiriki damu na nyama, ndivyo alivyo Yesu Kristo, ili kwa njia ya kifo akamshinda aliye na nguvu ya mauti, yani Ibilisi. Sasa lile neno sasa lilivaa umbo, likakaa kama sisi, ambayo ni Yesu, akuja kama Yesu. Na sisi sasa ndio wana wa damu, lakini tulikuwa tumefungwa, tujijui. Yule mkuu wa ulimwengu huu alipofusha fikra zetu, ukaanza kujiona mtu wa kawaida, ukaanza kujiona mimi si ni Wanjiku tu, mimi si ni Alex tu, ukaanza kujiona mtu wa kawaida. Lakini leo na sasa hivi nataka ule ukawaida ule ambao umejichukulia wewe nani, umejiona mtu wa kawaida, ukutoke sasa, uanze kuvaa asili yako mbinguni. Nasi twajua ya kwamba tumetoka kwa Mungu na ulimwengu huu umewekwa chini ya uongozi wa yule mwovu. Lakini hata hivyo, hapa ndo pale akapo shetani. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo, na pajua ukaapo ni mahali kuna kiti cha enzi cha shetani, lakini unalishika sana jina langu. Sisi sasa wenye haki sasa tunalishika sana jina lake. Tuko kwenye anga ya shetani, tuko kwenye miliki zake, lakini tunamiliki hapo hapo. Tuko kwenye ardhi ambayo anadhani amemiliki, lakini tunamiliki magari hapo hapo, tunamiliki mashamba hapo hapo, tunamiliki makampuni hapo hapo, tunaolewa hapo hapo, tunapata watoto hapo hapo, pahali akapo shetani. Amejenga biashara, amejenga ngome kutokea pale, ametengeneza madhabahu yake, ni mali watumishi wa Mungu ameulia, ameua wengi waaminifu, amekula biashara za wengi. Antipas mtumishi wa Mungu aliuliwa, lakini wewe sasa ambao unalishika sana neno lake, jua la haki limezuka juu yako. Utapata magari pale pale, utapata ndoa pale pale, utapata biashara pale pale. Ndio maana wakati unapokuwa unaomba, usikuwe na tabia ya kuomba vitu vidogo vidogo. Omba vitu ambazo vinakushtua wewe. Omba kwa imani, kwa imani walizima makali ya moto, kwa imani wakafumba makane ya simba, kwa imani wakamiliki majeshi ya kigeni, kwa imani. Right? Kwa imani. Imani ni bayana mambo yajayo na hakika ya mambo yanayotarajiwa. Lazima umiliki hapa kwenye dunia. Lazima umiliki ukiwa kwenye mwili huu, in blood and flesh, lazima umiliki. Mungu anakuambia mawazo yako si kama mawazo yangu, njia zangu si kama njia zako. Kama vile mbingu ilivyo mbali na nchi, ndivyo yalivyo mawazo yangu. Unapokuwa unaomba, kama ni gari, omba magari. Kama ni biashara, omba biashara. Omba. Biblia inasema Yesu alikuwa tajiri, akaishi maisha ya umaskini, ili kwa kuishi kwake sisi tuwe matajiri. Alivunja laana zote za Torati. Sijui kama unanielewa, laana zote za Torati, ili sisi kwa njia ya imani tupate baraka za Ibrahimu. Unaombaje sasa? Unaomba kwa damu ya Yesu, unaomba kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa neno sasa unalituma neno. Yes, kuna uwezekano umezaliwa kwenye familia watu ni wachawi. Kuna uwezekano mama yako ama baba yako ama babu yako ndiye alikuwa Amaleki. Amaleki ni ule mtu ambaye anazuia watu kufikia hatima yao. Amaleki Wanaisraeli wanataka kupita waende Kana, lakini Waamaleki wakawazuia. Inaweza kuwa mamako alikuwa ndo mchawi, dada zako ndo wachawi, ama baba yako alikuwa ni mchawi, ni sawa. Mungu amekuleta pale kwa kusudi lake. Kwa kusudi lako, kwa kusudi hiyo Mungu alidhihirisha mwana wa Adamu ili azivunje kazi ibilisi. Yaani kupitia wewe utavunja ile roho ya Amaleki, utavunja ile kamba za magonjwa, utavunja ule uchawi, utavunja ule ufukara, utavunja ile pattern ya ukoo, alafu kuanzia wewe sasa na uzao wako sasa Mtakuwa matajiri kuanzia wewe na uzao wako. Sasa wataolewa na watu ambao wamebarikiwa kuanzia wewe. Sasa lazima uvunje zile kamba. Biblia inasema ile mizigo mizito itatuliwa mabegani mwako na zile kamba zitalegezwa kwa mafuta. Kamba za kuzimu zimekukabili, sawa. Kuna uwezekano umenasa kwenye magonjwa, ulikuwa huna maarifa. Kuna uwezekano umenasa kwenye kamba za ufukara. Kuna uwezekano ulikuwa ukuwe na kampuni kubwa, biashara yako ilikuwa kubwa sana, lakini kuna mama mchawi amejipanga kupigana na wewe. Lakini leo na sasa hivi amejipanga sana na madhabahu zake, amejipanga sana na kafara. Ametoa kafara za ng'ombe, ametoa kafara za punda, ametoa kafara za damu za binadamu, lakini hakuna kitu ambalo Mungu hawezi kuvunja. Hakuna mipango ambayo Mungu hawezi kupangua, lakini anapangua sasa, anapangua kupitia kinywa chako, kinywa chako sasa yaani anapangua kupitia wewe sasa. Maneno yako sasa ndio maneno ya Mungu. Wewe ndio mkono ya Mungu kwenye dunia, wewe ndio uso ya Mungu kwenye dunia, wewe ndio panga ya Mungu kwenye dunia. Yaani Mungu alimwambia Moses, enda ukalipize kisasi juu ya Amaleki kwa ajili ya Wanaisraeli. Ni Mungu anamtuma Moses, lakini Mungu anamwambia niko ndani yako, enda wewe. Ukipigana wewe ni mimi nipigana. Adui zako ni adui wa Mungu. Yule mchawi wako ni adui wa Mungu, ni adui wako na pia ni adui wa Mungu. Sijui kama naelewa. Na tumuumbe mtu kwa mfano wetu ili aje atawale ndege wa angani. Nani amenipatia kofia? Ndege wa angani, samaki wa baharini na atawale nchi. Uzae na uitiishe dunia. You've been given the power to command. Unajua kucommand? Ukisema njoo, aliyeshika nyota yako anaachia. Nataka tuingie sasa kwenye maombi. Tumeona nguvu ya maombi, tumeona zile nguvu ya neno. Hiyo ndio nguvu ya neno.